Wachezaji ambao wanapenda zaidi kucheza katikati ama kushambulia half space kupata hiyo nafasi ambayo anaweza kuitumia kutokana na Moloko tayari ameshakimbia wide kabisa. Kwa hiyo hiyo inaonekana, lakini kwa mshabiki ni ngumu kuweza kuiona hiyo. Rahim mara nyingi huwa anatumika kwenye mazingira kama hayo, huwa anakimbia wide kule, lakini ukimuuliza mshabiki yoyote juu ya Rahim anaweza kuambia mimi sioni hiyo impact yake. Lakini Moloko jana ulikuwa anaona hivyo anakimbia pembeni sana, lakini bado ulikuwa unamuona naye saa nyingine anaingia kwenye akicut in, mpira wake wa mwisho ulikuwa hauna ubora hivyo.
Na mashabiki wa Yanga wakimtazama Moloko wanataka kumwona Tuisila Kisinda impact yake uwanjani.
Ya, lakini
Wanakosea kufanya hivyo.
wanakosea kufanya hivyo kwa sababu mi naona ni aina tofauti ya watu. Moloko of course ni mwepesi, lakini ile kasi ya Tuisila ni ya kipekee sana. Yaani huwezi kumfananisha kwa kasi hata nao wachezaji wa Ulaya ambao tunaambiwa wana kasi kwa jinsi ambavyo
Wanasema kuna kasi ambayo ina impact lakini kuna kasi ambayo haina impact.
haina impact. Ya yeye ambayo na, lakini mimi kitu ambacho yani Kibangala jana alikaa katika benchi, huwezi ukajua ni mchezaji top top top.
Pengine kutokana na maeneo ambayo pia unakimbilia.
Ambagia alivyokuwa anazungumzia uongozi, ulitazamia awepo uwanjani. Kwa waliokuwepo bado Yanga haijapiki hata kwa wachezaji wa ndani. Nadhani hamna kitu ambacho ni kibaya kwa Yanga. Kibaya hata tunaona Ulaya kuanza kwa Champions League kabla ligi haijaanza, especially kwa zile timu ambazo kwa mfano Ulaya zinaanzia preliminary kama Yanga hivi, zile mnaanza kucheza Agosti wakati ligi haijaanza. Yanga kama mkoa na mechi tano hivi za ligi kwa mfano, alafu wakacheza mechi hii, si ajabu wangekuwa wako vizuri, tofauti na zile mechi za Avic ambazo wanafanya nazo mazoezi. Kwa hiyo hata kitimu tunaona hilo, lakini individual wachezaji level zao ziko wapi? Ukimwangalia Moloko kwenye highlights na huyu wa uwanjani ni tofauti, na hatujaona vile vile kitu kingine ambacho cha uhakika tunajua Yanga wamekimisi ni hao wachezaji wao watatu ambao hawakuruhusiwa
Mimi nafikiri kuna sehemu structure wise kwa Yanga kwa jana hivyo, angalia kimuundo bado haipo sawa, na nafikiri kama akirejea labda Khalid Aucho kama atawapa kitu tofauti katikati ya kiwanja. Yanga ametengeza nafasi hiyo, hakuna debate, lakini mpira unajua lazima tuuvunje vunje, unakuwa una breakdown. Ukisema tu mtu ametengeza nafasi, nafasi zimetengenezwa kimuundo, yani zimekuja kabisa, unaona kwamba watu kuna kitu wanakifanya, kuna sababu nyuma yake wanachokifanya mpaka nafasi inatengenezwa, kwa sababu kwa kocha yoyote anapenda ukitengeza nafasi, tunasema sustained attacks, yani mashambulizi ambayo yatakuja tu mara kwa mara na unajua kabisa pattern zako za kutengeneza yale mashambulizi. Yanga saa nyingine zilikuwa zinakuja either ufundi wa mchezaji mmoja, kama nafasi ambayo ilitengenezwa Fei ni kwa sababu tu ya Moloko kufanya mambo yake mpaka anafanya cutback. Nafasi ambayo alikosa Yakuba kwa kichwa ni kwa sababu tu imepigwa tu kona, golikipa akashindwa kuukamata vizuri. Nafasi moja hizo akasema ilipigwa through ball, nafikiri sijui alikuwa ni Fei ndo alimwekea Yakuba akaingia penalty box akapiga vibaya mpira ukaenda juu. Nafasi alipata Yusufu yule, ule mpira ulipigwa tu, nafikiri ni kati ya Saido sijui Fei mmoja ndo kama aliufliki kichwa au ni beki wa Rivers aliufliki ukadondokea kwa Yusufu akaupiga. Ninachokiona mimi kwenye midfield ya Yanga, una sitting midfielders wawili ndani ya Mukoko na Zawadi ambao jana niliwaangalia, tunasema one touch too many, wanagusa mpira mara nyingi sana kabla hawajauachia. Maana yake hawapo comfortable katika first time pass, yani mpira unaopata kwenye half turn, gonga mpira mbele, yes, mambo yaende.
mbele haraka haraka, mambo yaende kwa haraka haraka,
Niliwahi kuzungumza hapa, ukikutana na timu ambazo the very best barani Afrika wakafanya homework yao, unachukua washambuliaji wako wawili, kaa kwa Jobu, kaa kwa Bakari, mwache yule Diarra awe na mpira golikipa, kwa sababu ana footwork nzuri sana. Then washambuliaji wako wa pembeni kwa wale ma fullback, wanachokifanya wanaweza wakamwacha Mukoko free, mwache Mukoko free. Kwa hiyo ni kama vile umetengeneza a trap, mtego. The minute Mukoko akipasiwa, bang, kwa sababu anahitaji almost sekunde 4 kuua mpira chini.
akipasiwa tu unakwenda.
Yeah.
Sekunde 4 kwa midfield player, 4 mpaka 5, tunasema ni milele hiyo, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo inachohitajika, hayuko ile comfortable sana na mpira mguuni, tofauti na kipindi kile Yanga labda wana Kamusoko.
Kamusoko no problem, mpe mpira, inawezekana hata siutulize akausafirisha tena hivyo hivyo, kwa sababu technically alikuwa amezawadiwa kweli kweli. Zawadi Mauya ambaye tunasema pia anaweza akatuliza mpira vizuri, nimeanza kumuona ana element ya kwamba akipata mpira ni lazima aspin, atan, arudi, atan, afu ndo apige.
Ageuke afanye nini, afanye nini?
Ukiongezea hapo hiyo shida ni kwamba Fei Toto ni kiungo mshambuliaji pase. Fei Toto katika miaka milioni sio playmaker.
Yuko mbali.
Yaani kama mimi nikimwangalia Fei naweza nikasema labda Fei anacheza na Haruna kama namba 8 wawili.
Yeah.
Fei fanya runners zako kwa sababu ana engine ya kufika mpaka kwenye penalty box, then labda Niyonzima ndo anachezesha ile timu. Lakini ukisema Fei ndio aunganishe vitu playmaker, that's wrong.
Playmaker.
Haiwezekani.
Kwa hiyo una viungo watatu ambao muundo wao wote bado hauko sahihi. Two sitting midfielder hawezi kupiga pasi mapema mbele. Fei Toto akipata mpira hana ile awareness ya nini kinachoendelea nilipo, kwa sababu yeye amebarikiwa tu kunusa hatari kwenye penalty box na kuweza kufunga. Ukiwa na viungo hao wote watatu, utatengeneza vipi mashambulizi ya mara kwa mara na pattern inaonekana ya kutengeneza mashambulizi?
Na ndio maana Yanga wanakwenda zaidi wide, hiyo moja.
Yes.
Lakini najua Yanga jana walichokosa kwa Mayele, kwa sababu nimemuona Kempo angewasaidia sana. Juma sana. Yaani wachezaji ambao walihitajika sana kwenye mechi kama ya jana, Juma Shabani.
Juma Shaban.
Sijui sana ambacho Aucho angeofa. Lakini katika hii anayosema Ambangile, Aucho ni mchezaji ambaye ana composure. Hiyo ndio ambayo angewasaidia zaidi kucheza tofauti na anavyocheza Mauya pamoja na Mukoko. Mimi naamini bado. Unajua kuna wakati haujui ulichokikosa mpaka utakapokiona.
Ila kuna kitu sidhani, sijui inaweza ikawa ni huo mfumo ama kuna hiyo organization, kuna kitu kinakosekana kwa Yanga ama ni yeye mwenyewe ndio hali yake ya sasa. Mukoko naona kama amedrop.
Well, niliwahi kusema Mukoko ni aina gani ya midfield.
Sidhani.
Kwangu mimi Mukoko ni aina ya kiungo ambaye toa handbrake. Yaani mpe ile freedom up and down, kwa sababu engine yake sio masiara.
Lakini Mukoko ni mchezaji ambaye ni proactive.
Mukoko ana energy sana.
Mukoko ana react zaidi wakati opponent ana mpira, ndio quality yake ilivyo. Kuliko yeye akiwa na mpira atoe ubora gani zaidi. Unajua kuna wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo typical wakati mwingine anakuwa ananusa defensive, anaingilia kama jana nilikuwa namuona sana hizo. Lakini sasa unapokuwa nao wewe, na ndio kuna viungo wa chini ambao bado wana quality zote kama George alichokuwa anasema kwamba bado anaweza akareact wakati adui ana mpira vizuri, na hata atakapopata ataanzisha kitu ambacho kiko nani sana, lakini anaweza akaupora afu akaanzisha easy pass somewhere around.
Yeah.
Edo hata kama anarudi Aucho, maanake atakuwa deeper chini.
Yeah.
Na upande wa pili wa kiwanja, nani ambaye atakuwa anasema sasa na dominate hii games na ikamata, mimi ndo playmaker. Sijui Mayele ama Makambo, Moloko, sijui kama akiwepo tena na Yakuba. You guys, nyinyi kaeni huko, fanyeni movement zenu zote. Khalid Aucho sijui kama nini, just give me the ball, nipe mimi mpira, najua Yanga tutafanya nini. Nyinyi fullback wawili go up, mimi ndo naanza kuunganisha hivi vitu katikati. Aucho yuko deeper, nao akipata mpira tunatarajia kila wakati apige pasi za mita 60.
Ndio tunataka tujue vile vile strength zake nyingine,
Kwa hiyo nafikiri sijui kama
Hiyo role hawezi akaifanya Ntibazonkiza, haiwezi.
yes, maybe I think kwa sababu hata Saido alivyoingia somehow ndo hata Yanga shot on target waliipatia pale.
Inawezekana kwake. Yeah.
Angalau kidogo alikuwa anataka kuonesha ile swaga kwenye mpira. Saa nyingine ukicheza na opponent ambaye anajua okay, kuna mtu ambaye ana yale majivuno chanya, huyu tunayecheza naye anaweza akachukua mpira kokote, akadrop huku kushoto, akapita kulia, akafanya nini. Na nikiwa mimi kiungo mzuiaji wa Rivers nasema okay, sasa nina problem hapa, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akafanya utundu sehemu hii aka create chance. Maybe Ntibazonkiza nao sasa anatakiwa arejee kikosini,
Kwa sababu bado tunamsubiri kumuona Khalid Aucho atakachofanya katika eneo hilo. Na kama hayo unayoyasema George Ambangile atakuwa na ukweli kwa asilimia kubwa, ina maana Yanga wamekosea katika usajili wao, kufanya usajili bila ya kumpata playmaker, mtu ambaye atacheza, kitu ambacho sio rahisi of course, lakini you have, inabidi utafute mtu wa aina hiyo.
which kitu ambacho sio rahisi katika bara la Afrika. Of course unatakiwa na kitu kama barani ya Afrika kupata wachezaji, ukiwapata unawakumbatia kweli kweli.
lakini iko
Sema inatakiwa ufanye hivyo kwa sababu tumeona impact ndani ya Simba kuwa na Chama. Nilikuwa namwambia hapa Anwar off mic, Yanga wamewafanya Rivers kama imeonekana big issue. Mind you, mimi ninakwambia ukweli, Simba yenye Chama na Miquissone, wale Rivers Aibu kwa Mkapa.
Wanakufa nyingi.
The way Chama alivyokuwa na ile arrogance, hebu nipe mpira, alafu mimi najua
Na
Yeah.
anafanya nini.
nadhani na Yanga vile vile, kama nilivyosema mwanzoni, kama wangecheza mechi nyingi kabla ya kuelekea pambano hili za kishindani, wangekuwa kwenye position nzuri zaidi ya kuwakabili wale jamaa. Na iko ndio moja kati ya mistake ambayo Yanga wamefanya, na hata kocha wao alizungumza baada ya mechi vile vile, kwa sababu kuna of course achana na playmaking, there is how you play, jinsi gani unaziba gaps kwa haraka wakati unaenda ku attack, midfielders wako wanataka vipi. Jana Zawadi alikuwa na shot moja nadhani, Mauya ikaenda juu, yani hivyo, kwa sababu attacking zinatoka kwenye area zote, wide, katikati na kwingineko, depending na timu iko fit kiasi gani.
Yeah, ilienda juu. Yeah.
Sawa, kwa sababu unasema wange tayari imeshapita, tayari inabaki kuwa somo sasa.
Ishapita hiyo.
Lakini pia kwa upande mwingine Legendary pamoja na George, unajua hii inakuwa ni mechi ya pili ambayo tunaona ni kubwa kwa namna moja ama nyingine. Ile ya kwanza ilikuwa ni siku ya Mwananchi, tukaona wachezaji hawa wapya. Muunganiko wa timu kwa namna moja ama nyingine mmeuonaje nyie kama wachambuzi? Kuna chemistry ambayo itakuja labda hata kwa siku za usoni, au tusi expect chochote kwa jinsi ambavyo mchezo umekuwa jana?
Yanga unajua mimi Yanga nailinganisha na Yanga zilizopita miaka ya karibuni, sio na timu nyingine. Kwa wao kama wao kwa sasa hivi Yanga hawako pabaya kuliko kule walikotoka. Ukiangalia 2 seasons ago na the way, yani sasa hivi unaona kabisa Makambo akiwa anaingia kwenye box anajua anachotaka kufanya, anajua atatani, atajaribu.
Yeah.
Jana nusura afunge bao ambalo alifunga mechi ya Zanaco.
Yeah. Alifunga kama Zanaco, yeah.
Yani unajua kabisa kuna kitu na kitakuja zaidi, isipokuwa sasa mashabiki wanakuwa na haraka. Na hii mechi nimeshasema, mimi kwa mtazamo wangu timing yake ni mbovu sana.
Sawa.
Mimi nafikiri Makambo is a really striker.
Yeah.
Sasa
Kabla
Yani, yeah.
Mayele kwa chini ni mzuri zaidi pengine kuliko Makambo.
Yeah. Fikiri
sasa pia kuna somo lingine hapo. Makambo sasa anaumia kama ilivyotokea jana.
yeah.
Nini kinafuata?
Yes.
Nchimbi aliingia, Ditram Nchimbi
Mbadala wake.
Yeah.
aliingia nakumbuka. Impact yake katika mchezo bado.
Nafikiri no. Nafikiri kama unafukuza goli alafu nina option mbili, sijui kuna mambo mengine tutaambiwa ni kitabibu zaidi. Inawezekana Makambo hata alitoa signal kwamba hawezi tena, lakini kama ilikuwa kiufundi nitaoji, ila kwa sababu kitabibu unaelewa,
Kwa nini alitoka?
Mimi nadhani labda kitabibu kwa sababu
kwa sababu ni kichwa. Yes.
Niliona pia damu zilikuwa zinatoka.
Kama pia Edo, kama nalifukuza goli, hata kama Yakuba amekosa magoli mangapi, alafu bado ninalifukuza goli, nina option baina ya Yakuba pamoja na Yusufu ama Nchimbi.
Aliumia.
Bora niendelee na Yakuba.
Bora.
Bora niendelee na Yakuba. Kwa mchezaji ambaye mimi nasema anaweza kaondoka uwanjani kifua mbele, itakuwa tu ni bahati mbaya kwake kwa sababu aliyekuja ni level zaidi ya kwake. Lakini Kibwana Shomari atakuwa anamfikirisha sana Nabi. Sana, atakuwa anamfikirisha Nabi na mwachaji yule bwana mdogo bench. Kwangu mimi akiwa anacheza game yule Kibwana, nashindwa kutafuta doa la kuliweka kwenye game yake.
Sasa uzuri ujue wa Kibwana ambacho itabidi ajifunze sana kwa Juma, na anaweza akaa benchi.
Kwa attack,
Kibwana quality zake zote nyingi atakuonyesha kwenye defending.
kudefend. Yeah.
Yule Juma hatari sana.
Yeah.
Kwenye attacking.
Yaani jinsi kama anapiga cross, anafinya, anaingia, anapiga pasi sahihi. Yaani ni daraja jingine kabisa.
Ya bwana, sawa sawa, tupo ndani kabisa ya tathmini. Ni wingu hili kama sio bahari, tumezama kabisa huko na sasa tumeibuka. Tumalizie kwa kuwasikia mashabiki wanasemaje wao baada ya matokeo haya.
Hakika huyu ni mzee wa utopolo, ndo jina lake maarufu, shabiki lialia wa Young Africans.
Mimi nimekuja hapa kuisupport Yanga ndugu yangu. Kwa hiyo mimi matokeo yoyote mimi nayapokea. Ndio maana kama ningekuwa mimi labda nataka labda niangalie Yanga inapocheza, ningebakia kule Majoe naangalia kwenye Mabanda TV. Na ndio maana hata nilipotoka zangu nilipotoka zangu Majoe nikiwa pale nje, sikuhangaika hata kwenda kuangalia kwenye TV. Nilikuwa nimekamata kiredio changu nikawa nasikiliza tu kwenye kiredio, nikasema kwamba matokeo yoyote atakayotokea nayapokea. Kwa hiyo nimeyapokea, nimeona wametufunga goli moja, kwa hiyo nasema kwamba goli moja sio goli, ukijipanga vizuri kwa unaenda kujitusua ndugu yangu. Kwa hiyo wala hata siumiki vile, ndio maana nikuta mimi na tabasamu tabasamu tu. Nimeacha TV Majoe vibanda na vibanda, lakini nimeamua kuja Majoe huku Taifa, na ndio maana hata huku sikutaka kwenda kuangalia kwenye ma TV kwa sababu najua Majoe nimeacha mabanda kibao. Kwa hiyo nilikuwa na mshikaji wangu pale, tumekamata tu kiredio, tunasikiliza tu kwenye kiredio, tukasema matokeo yoyote ambayo yatatokea basi.
Haiumi kihivyo.
Bado anaamini lolote linaweza likatokea mzee wa Topolo.
Kuna mchezo wa marejeano.
Ya mchezo wa marudiano upo. Huyu anaitwa Kok Mnyama ameniandikia kupitia Ahmed Abdallah 05 kutokea pale Kitunda. Anasema Ahmed bwana, Yanga bado hawana muunganiko kwenye kikosi chao, inabidi wajitathmini kuelekea mechi ya marudiano huko Nigeria. Ila jana Mukoko na Mauya kiukweli kwenye eneo la kiungo walipotezwa. Mukoko anakosa utulivu kabisa kwenye kupiga pass, bado wana muda wa kujipanga watani. Akimalizia hivyo Paul Joseph anasema